Kwa sababu Yesu amesema tufanye, kwa sababu ni kumkumbuka Yesu Kristo, kifo ya Yesu Kristo. Na leo nimesema nafanya tofauti, nitafundisha. Nikimaliza kufundisha, sisi wote tutashare. Amen. Na kwa sababu vile Wakorintho inasema, Wakorintho wa kwanza inasema mstari wa 11 23 namba 26, ukisoma unapata kwamba na unapotumia mwili wa Yesu na damu ya Yesu ujichunguze kwanza. Kwa hivyo hatuwezi fanya tu ya kwamba kila hata mpaka watoto wadogo wapatiwe hapa. Tutaanzia wale ambao umri yao imesonga. Amen. Umri yao imesonga ndio wanaweza kupokea. Pia kama ni mama uko hapa, labda kuna hii damu ya Yesu inasaidia kusamehe dhambi na pia inatoa uponyaji. Tumeelewana sasa? Inasamehe dhambi na pia inaponya miili na pia inakufanya umjue Yesu zaidi. Kwa hivyo ukiwa pale labda inabidi labda mwenyewe umehakikisha na unaona mtoto wako anafaa atumie kwa sababu ya magonjwa ako nayo, tutakubaliana na wewe hii, lakini sio lazima mtoto atumie. Amen. Kwa hivyo tunaanza na wale wengine, tutaanza kuwasaidia wale wengine ambao wako na 13 years kwenda mbele. 13, 14, 15, hao wako hapo wametoka, wengine wamemaliza shule class 8, wengine wanaenda secondary. Amen. Kuna ushuhuda nilikuwa nimesahau. Kwa katika kitabu cha John chapter 6 number 48 51. Tutasoma tukiruka. Tutasoma tukiruka, na vile nimesema tukifika kwa hii, please tumia kwa imani. Tumia kwa imani. Inatukarimu, inanikarimu mimi kuiombea. Amen. Kwa hivyo sio kitu inakuja kila wakati. Tumia kwa imani, ukiamini tu Mungu utapona, ukiamini tu Mungu umesamehewa dhambi. Hata kama kulikuwa na laana wametaja kwako, damu ya Yesu inaondoa tu. Hii damu ya Yesu ukitumia inaondoa tu yote. Sasa nataka tu uamini na vile nitakufundisha, alafu ukipokea usione ni kama ama ni juice. Hiyo sasa tumeshaibadilisha. Tumeibadilisha, tumeipatia roho ya damu ya Yesu. Kwa hivyo utakapopokea, nataka uipokee kwa furaha, kwa imani, na utaona ya kwamba vitu zitaanza kuhappen kwa maisha yako. Utaanza kufunguliwa, utaanza kupata amani, magonjwa ya tumbo itaondoka, magonjwa ya kila namna itaondoka. Utaona wewe ni mwepesi, kwa sababu damu ya Yesu inaondoa kila madoadoa ya dhambi. John, soma John chapter 6 number 48 51.
38 inasema, kwani nimeshuka kutoka mbinguni?
And 48.
Inasema, mimi ni mkate wa uhai.
Yes. Good.
Mimi ni mkate wa uhai. Wazee wenu walikula mana kule jangwani, lakini walikufa.
Yes.
Lakini huu ni mkate unaoshuka kutoka mbinguni, ili yeyote atakaye ula asife.
Yes.
Mimi ni mkate hai ulioshuka kutoka mbinguni. Mtu yeyote akila mkate huu ataishi milele.
Mtu yeyote akila mkate huu ataishi milele. Endelea.
Na mkate nitakaompa ni mwili wangu ninaotoa kwa ajili ya uhai wa ulimwengu.
Na mkate huu ni mgani? Ni mwili wa Yesu Kristo. Endelea.
Ndio Wayahudi wakaanza kubishana kati yao, anawezaje huyu kutupa mwili wake tule?
Wacha hapo. Usiende huko. Na mwili huu ni nani huyu ambaye anasema ni mwili? Ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe anasema wakati wa Musa hawakuwa na huo mwili, walikula mana kutoka mbinguni. Lakini sasa Yesu mwenyewe ameshuka na anatuambia kwamba yeye ndio mkate wa uzima. Anasema hivi, mtu yoyote akila mkate huu, mwili huu ambaye ni wangu, anaishi milele na milele.
Hapo ndo kuna siri kubwa sana. Sikiza hapa. Hapo ndo kuna siri kubwa sana ya kwamba kumbe Yesu Kristo sio kama wanadamu wengine wa kawaida. Amebeba vitu mingi sana kwa mwili wake. Sasa mwili huu sio physical ya kwamba tunakupatia mwili huu wa nyama wa Yesu Kristo, hapana. Ni spiritual. Ni spiritual inafanyika. Anasema sasa yeyote ambaye atakula mwili huu ambaye ni Yesu Kristo anapata nini? Uzima wa yaani kumbe mwili wa Yesu Kristo ukikula unakuwa mzima, unakuwa na uzima, si mzima tu physical. Physical pia unapata uzima, na pia spiritual unapatiwa nafasi ya kurithi ufalme wa mbinguni. Nitakufundisha, nitakuonyesha vile inaenda. Sikiza hapa vile inasema. Na vipi inasema, lakini huu ni mkate ushukao kutoka mbinguni, ili yoyote atakayekula asife. Ili yoyote atakayekula asife. Yoyote. Sasa hapo bado tuko kwa mwili, tuko kwa mwili. Yoyote mwenye anakula mwili wa Yesu asife. Kuna siri hapa kubwa. Na kukufa gani hii ambayo naongelea? Sasa Yesu ametupeleka mpaka katika uzima wa milele, ya kwamba tukikula mwili wake tunakuwa katika hali ya kumjua zaidi. Sasa sikia, it's not about damu ya Yesu na mwili wa Yesu. It's not about kupokea baraka, kujenga nyumba, kupona physical. Iko na siri nyingine ambayo imejificha ambayo inaitwa eternal life. Amen. Eternal life, uzima wa milele. Anawaambia hivi katika Wakorintho, nimesema ile, fanyeni hivi mkikumbuka kufa kwangu na kufufuka kwangu. Hii ndiyo agano jipya kupitia kwa damu ya Yesu Kristo, New Testament imepatikana. Amen. Kupitia kwa damu ya Yesu Kristo tunapata upatanisho wa kupata wokovu, wa kuitwa wana wa Mungu. Tunapata nafasi ya kuombea watu wanapona. Tunapata nafasi ya kusema kitu inaitwa Bwana Yesu asifiwe kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Na huu mwili ambayo uko hapa tumeuweka hapa, sio mwili wa mwanadamu. Unaweza weka kitu yoyote na ukabadilisha ukaipatia roho mwili wa Yesu. Ukikula huo mwili unapata uponyaji. Ukikula huo mwili unapata furaha. Ukikula huo mwili amani inakuwa juu yako. Ukikula mwili wa Yesu laana ya kila namna inavunjika. Ukila mwili wa Yesu Kristo unaanza kuwa mtu ambaye uko na afya na akili inaongezeka. Amen. Sasa imagine, sikia hapa nikwambie. Si watu kukula ugali. Ukikula ugali unafanya nini? Ukishashiba, ukishalala. Amen. Hakuna mtu amesema unanona. Amen. Hii mic is big bora ile. Sawa sawa hapo. Kwa sababu unakula hukumu. Amen. Sasa tumesema hivi. Ukikula chakula unapata afya ya kuisiri kwa sisi ambaye tumeokoka. Tukiutumia mwili wa Yesu Kristo, kuna kitu unapata ndani yako. Sasa afya, unaanza kupata afya spiritual. Amen. Yaani kukula mwili unasema unaona kwani kila wakati hatuwezi kuweka kila wiki. Lazima watu wajue ni kwa sababu gani wanafanya. Mpaka lazima ukuwe serious ni nini ambao unafanya. Si kukula tu, si kukula tu. Mpaka lazima ujue ni nini unafanya. Sio kitu unakula ushibe, ni kitu inakuongezea kitu ndani yako spiritual. Ndio unaona leo hapa kuna watu watajazwa. Watu wakishatumia mwili wa Yesu Kristo, damu ya Yesu, utaona watu wamelipuka wakiomba kwa lugha. Utaona watu mapepo ikitoroka hapa leo. Utaona watu wakifunguliwa zaidi kuliko vile walikuwa hapo nyuma. Utaona wengine wakipona na tumbo na wengine magonjwa ikikatika katika maisha yao. Amen. Wengine wanapatia appetite. Kama ulikuwa ukuli, Ukitumia damu ya Yesu utapata appetite ya kula. Yaani wacha kwenda hospitali. Hii inatosha tu kupata appetite ya kula. Inapita tu inakupatia appetite. Amen. Bwana sasa, mtu yoyote akila mkate huu ataishi milele, na mkate huu na mkate nitakaompa ni mwili wangu ninaoutoa kwa ajili ya uhai wa ulimwengu. Na huo mwili nitakaowapatia, huo mkate nitakaowapatia ni mwili wangu ambao nimeutoa katika ulimwengu, ili ulimwengu wakiukula walizidi kunijua zaidi na zaidi. Amen. Kwa hivyo unaona wewe uko na bahati sana ambao umekuja leo. Nakumbuka mara ya mwisho tulifanya Januari, vile aliteswa msalabani, vile alikufa, na tumefanya mapema kwa sababu Pasaka iko karibu. Kwa hivyo ni vizuri sana vile alikufa msalabani, vile aliteswa kwa ajili ya wewe ili upate wokovu. Aliteswa, mtu mwenye hajakosea mtu, amekamatwa, ameteswa, amepigwa viboko, amesulubiwa kwa msalaba kwa sababu ya sisi. Kwa sababu unaona sasa, wakati tunatumia mwili wa Yesu, mpaka lazima tuachane na dhambi. Amen. Haleluya. Wangapi wako tayari kula mwili wa Yesu siku ya leo? Kila mtu, kila mtu, hakuna mtu na. Amen. Bwana sasa. Na hiyo John 6:53, tukisoma 53 utaanza kukumbuka kwamba kuna kitu anaendelea kusema. Nimeruka 52 kwa sababu watu ambao hawajui mambo ya spiritual walianza kupigana na Yesu. Wayahudi waliposikia mwili wa Yesu na wanafunzi wengine waliposikia Yesu anasema nitawapatia mwili wangu, wengine walimwacha Yesu. Akasema tutakulaje mwili ya mwanadamu? Yaani wewe, yaani kuna watu wako primitive sana. Kuna watu wako na utoto. Ai, mwili wa mtu tutakula aje? Huyu mtu ametoka wapi? Mwenye anatuambia tukule mwili yake. Wanafunzi wengine wakatoka. Lakini Yesu akauliza wale wanafunzi wake, hao 12 ni wa muhimu sana. 12 ni wa muhimu sana. Hakuna 12 mmoja hata mwenye alitoroka. Ni wakati wa Yesu kusalitiwa peke yake ndio Yuda Iskarioti ndiye. Lakini 12 walikuwa strong. Kanisa ikipata watu 12 ambao wako strong, ambaye wako strong na pasta yao, ambaye wako strong support kanisa, hata wengine wakitoroka au
Nasema Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, msipokula mwili wa mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamtakuwa na uhai ndani yenu.
akasema nini? Hamtakuwa na uhai ndani yenu msipokula mwili wa mwana wa mtu na damu yake, hamtakuwa na uhai. Sikia, nilisema hapa, mtu mwenye analewa pombe kama hajalewa hawezi itwa mlevi. Lakini nini inafanya huyo mtu alewe? Ni pombe. Si kweli? Kwa hiyo pombe hiyo inaweza kuwa iko na chemical fulani ama kitu fulani inafanya mtu akikunywa ndani ya mwili wake ina change. Sasa sikia hapa. Kama mlevi anakunywa alafu analewa, je, ukikunywa damu ya Yesu na imani, ni nini itafanyika kwa mwili wako? Haleluya. Haleluya. Kama watu ambao wako pale nje wanaenda wanakunywa wanalewa, ni mleo tu anakunywa. Je, damu ya Yesu inaweza kufanya nini kwa mwili yako? Inaweza ikaondoa magonjwa, laana. Yaani ukikunywa damu ya Yesu na imani, inasafisha kila takataka, inakuweka huru, unakuwa mtu huru. Leo najua hapa leo wale watu watatumia damu ya Yesu, kila magonjwa na kila laana, magonjwa ya kichwa, tumbo, kila magonjwa ambayo inaweka kwako, hata kama ni kansa, hata kama ni viini vya ukimwi, hata kama ni magonjwa kali, ukikunywa damu ya Yesu kwa imani inasafishwa. Yaani damu ya Yesu ikiingia kwako inasafisha takataka zote, inaondoa. Amen. Amen. Ndio nimesema utapona. Sitafanya kazi kwa maisha yako. Kama mtu anakunywa hiyo pombe alafu anabadilika, damu ya Yesu iko na nguvu. Nataka tu leo uamini. Ukikunywa ile damu ya Yesu, ile magonjwa uko nayo ufikirie, useme hii ni Damu ya Yesu ni dawa ya kunywa, iniponye, iniondolee dhambi. Wacha nikwambie, kuanzia leo watu watashangaa ile kitu itafanyika kwa maisha yako. Amen. Haleluya. Watu wakuja na ushuhuda hapa siku hiyo ingine Jumapili pastor. Watu wakuja na ushuhuda. Wale ambao maisha yao imeng'ang'ana zaidi, ukikunywa hii damu ya Yesu inafanya kitu. Sikia. Yaani imagine unamkunywa Yesu. Bila unamkunywa Yesu. Unamkula Yesu. Sasa huyu Yesu akiingia, imagine Yesu mwenyewe ako na uponyaji. Si ndivyo? Yaani ukichukua huyu Yesu mkule, ndio nimesema wakati unakula nyama inakupatia nini? Protein. Unaona? Hata kama wengine wanaona hivyo hivyo tu bora. Lakini inawapatia ile, inawapatia zile. Wengine bado wanakula nyama hata ng'ombe mzima, wewe unaona? Chuma reli. Mtu kama huyu ni kama mimi, chuma reli. Hata kukula namna gani hapo. Lakini afya ya uzima itakuwekea ulinzi kiasi ya kwamba hata waganga na wachawi wakikuroga, Yesu ako ndani. Wakijaribu kuroga wanapata Yesu ako ndani. Huyu mtu amekula Yesu. Unauliza mtu. Sio, unajua kuna watu wanaulizana. Yesu. Leo ukikunywa damu ya Yesu inakupatia uzima. Unakuwa na afya, unapata amani, ndoa yako inapona, kazi yako inapona, biashara inapona. Damu ya Yesu inapatiana kila kitu kwa maisha yetu. Amen. Sasa wale ambao wamekataa damu ya Yesu hawajafunguliwa. Kwamba hata siku moja usikose kanisani, hata siku moja usikose kuomba, ya kwamba upate nguvu zingine mpya katika maisha yako. Mungu akuongezee nguvu zingine ya kwamba walinzi. Amen. Wale ambao wako na madeni, damu ya Yesu itakusaidia upate njia ya kulipa madeni. Amen. Amen. Upate njia ya kulipa madeni. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu akaa ndani yangu, nami nakaa ndani yake. Napenda hiyo, napenda hiyo. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu akaa ndani yangu, na mimi nakaa ndani yake. Imagine, yani ni vizuri sana kwamba ukikula huu mkate, najua ujue sana wakati mwingine sana, wakati nilipokuwa kijana, si uzima milele, afya. Yaani Yesu anakaa ndani yako. Amen. Unajua kumbeba Yesu ni vizuri sana. Ukiona wale mama anakuwa mimba, wanajua kubeba mtoto. Si ndivyo? Anapiga kateke huko, unajua ni nini utakosa kwa maisha yako? Ni nini utakosa? Kama uko na huyo Yesu, utakosa nini? Peter, sisi hapa tutakapotumia damu ya Yesu, kila mtu hapa Yesu afanye jambo ambalo hajawahi kufanya kwa maisha yako. Yaani uanze kupata vitu tofauti, vitu zianze kuingia kwa maisha yako, baraka zianze kuingia kwa maisha yako, mabadiliko kwa ndoa yako yaanze kufanyika. Kilio iishe. Amen. Urogo, kama ulirogwa, kwa sababu kuna watu walirogwa. Wewe mwenyewe ndio unasema kwamba hii si kitu ya kushiba. Ni kitu inakupatia afya ndani yako. Sasa mapepo yote ambayo ilikuwa ndani yako inapotea. Inafanya nini? Inapotea, inatoroka mbio. Amen. Msichana mwenye ameinama huyu hapo nyuma. Kwa hiyo hapo akae vizuri. Usilale. Itaponya watu. Damu ya Yesu itakutolea hasira na chuki ndani ya moyo wako. Amen. Damu ya Yesu itakuondolea kila madoadoa, itakuweka kuwa mweupe kuanzia leo. Yaani hakuna mtu atakwambia wewe ni mwenye dhambi. Damu ya Yesu itakuosha yako yote. Utasafishwa, utasamehewa. Amen. Sasa hii ni kitu ya kibinafsi. Wakati unatumia damu ya Yesu, usiambie mwenzako chukua, chukua, chukua. Tuone vile kana pesa.
Hii sio damu ya mwili, ni juice ambayo tumeipatia damu ya Yesu. Kwa hivyo useme "Ai, wacha nionje, kai, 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 nionje, inaambiaje? Uliona hii iko na maana kubwa. Ni urogi ingine ya Kiyesu ya kwamba kama wewe ulikuwa umerogwa huko nje, ukitumia umeovercome, unakuwa juu ya ile uchawi ingine yote. Kwa hivyo namba 56 imesema vizuri, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu akaa ndani yangu nami nakaa ndani yake. Very interesting. Very interesting. But kwa sababu ya hiyo anasema, yani ukikula huo mwili, hebu mtu anisomee John 15:7. Haraka kidogo, haraka kidogo kwa sababu ya time. Niko kwa time vizuri kwa sababu nataka nibakishe dakika kama 10 ya kutumika hapa. Kama 20 minutes ya kutumika. Hebu soma. 15:7.
Inasema, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho, nanyi mtapewa.
Yes. Yes. Sasa hapa na hapo tumeambiwa damu na mwili, na hapo Bwana Yesu alipofika mbele kule 15 akaambia wanafunzi wake, ashafuka, akaambia mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu na ndani yangu yenu, yani maneno ya Yesu yakae ndani yenu, mkiomba jambo lolote, which means inamaanisha kwamba ina Yesu akikaa ndani yako na maneno ya Yesu yakae ndani yako, unaanza kumuomba jambo lolote. Ni kwa sababu gani watu wabarikiwe? Ni kwa sababu ya kukosa imani. Leo kwamba utaona maajabu leo, watu watafunguliwa hapa ambao hujaijua. Watu watanena kwa lugha hapa yenye hujaisikia. Amen. Na wewe watu wakati watu watachukua hii mkate na damu ya Yesu kunywa, ukishakula inama chini uombe. Kama utapiga magoti omba, mwambie Mungu nifungue, nifungue, nifungue. Utaona Mungu akifungua. Watu watakuja kuna ushuhuda. Mimi naamini hiki tunasema kutakuwa na ushuhuda mwingi sana, na hii kanisa tumesema inaendelea kupanuka. Mwende waambie kwa nje, wapenda wakatae, inapanuka. Kama watakuita maskini, lakini ukiwa na damu ya Yesu wewe ni tajiri. Wow. Hiyo ndio maana ukiwa na damu ya Yesu, hata wakwambia kwamba wewe ni bure, damu ya Yesu inakufanya ukuwe mtu wa maana. Ninaomba leo damu ya Yesu ifanye watu hapa wakuwe watu wa maana, wengine wapate kazi, wengine wapate marriage, yaani uoleke na uoe kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Amen. Si mchezo, hii ni serious. Kwa hivyo anakaa ndani yetu, tunakaa ndani yake. Ni kama tu vile umevaa nguo hivyo. Sasa Yesu akuwe ndani yako kama hivyo umevaa nguo. Ukimtoa unaona aibu. Ukiwa na Yesu hauna aibu. Ukimtoa Yesu kuna aibu. Na hii ya mwisho nikimaliza ni hii. Ni huu mstari wa muhimu sana 58. Basi huo ndio mkate ushukao kutoka mbinguni, si kama mana walivyokula babu zetu wakafa. Aulaye mkate huu atakuwa na uhai wa milele. Amen. Sio kama wakati wa Musa. Unajua wakati wa Musa chakula yao ilikuwa mana, ilikuwa kutoka mbinguni inashuka. Sasa lakini walipokula hiyo bado walikufa. Lakini anasema akulao mwili huu hatakufa. Ukitaka kujua ni maana gani, anasema kuja Wednesday Bible study, utajua ile tunaongelea hii ambayo hatakufa ni nini. Ukikuja Bible study tutakwambia maana hii. Kukufa hiko, lakini kuna kukufa hizo nasema wewe wakati watu wengine wanaenda jehanamu, wewe hauko huko. Hiyo ndio kifo ya pili. Hiyo ndio kifo ya pili. Kifo ya kwanza ni hii ya kuoza mwili. Kifo ya pili ni ile ya jehanamu. Kwa hivyo wewe kila mwili ya Yesu na uamini, ikifika siku ya judgment, wewe uko na sehemu katika ufalme wa mbinguni. Kitu hapa ya mwisho tutasoma Warumi, pitia Warumi mbio mbio. Pitia Warumi 3:24 25. First Peter number 1 number 18, wale ambao kuna kitabu unaandika haraka. First Peter number 1:18 inasema Kwa sababu ya damu ya Yesu, si kwa fedha wala kwa dhahabu. Kwa hiyo Wapetero wa kwanza mstari wa 1:18 ya kwamba si kwa fedha inatuokoa wala dhahabu, bali damu ya Yesu. Ya kwamba hii kuokoka kwako hainunuliwi na pesa. Amen. Ukombozi wako wa salvation si kwa pesa, bali ni kwa damu ya Yesu. Sasa tunapofanya sacrifice na kuvunja madhabahu na kutoa tithe, hiyo inamaanisha kwamba tunampenda tu Mungu na tunahitaji vitu, lakini hatununui wokovu kwa hiyo pesa. Hata si kwa mwanadamu, ya kwamba hakuna damu hata ya mwanadamu inaweza mwanadamu kusamehewa dhambi, bali damu ya Yesu peke yake ndio inafanya wewe usamehewe dhambi. Mungu ambaye aliniita hii Kithogoro hii, na hii ikiwa ni mwaka ya tano. Amen. Bwana Yesu. By the way, mwaka huu mpaka, lakini msimwagie maji kama yenye nimeona kwa video. Tutafanya birthday yetu mwaka huu. Si ndivyo? Tuanze mapema ujipange. Mwezi ya Mungu pale nyinyi mmekaa hapa nyinyi nyote hivi ni damu ya Yesu imefanya. Sio pastor atakuwa na uwezo, sio kwamba pastor ako na nguvu sana, ni kumtafuta Mungu. Amen. Ndiko ukiwa uko hapa sio kwa sababu wewe ni mjuaji. Ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo inakufanya ukuje huku. Sasa leo watu watabarikiwa hapa. Amen. Ile kitu ulikuwa unatamani kwa maisha yako, kama umewaleta wewe kunywa damu ya Yesu, Bwana wako pia amekunywa. Nimesikia tu neno moja. Yaani amamini, nimesema wewe ukikunywa hiyo damu ya Yesu, kwa sababu nyinyi ni mwili mmoja. Si mko mwili mmoja? Ukienda niache hiyo.